Vijana wajasiriamali visiwani Zanzibar huenda wakaanza kupata matumaini ya mafanikio kufuatia malengo na mikakati iliyowekwa na taasisi zisizo za kiserikali za NACOC ya Zanzibar na TAEDO kutoka Tanzania Bara kuona haja ya kushirikiana na kuwaongezea ujuzi wajasiriamali hususan vijana kujikwamua na hatimaye kuondokana na umasikini. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari katika ukumbi mdogo wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja, katibu wa taasisi ya NECOC ndugu Khadija Sadiq Said amesema kuwa taasisi hizo mbili zimelenga kutoa mafunzo hayo kwa vijana wa rika zote ili kuwasaidia kuondokana na umasikini.
Wajasiriamali wazalendo wakishirikiana na jumuiya ya NECOC, Network for Community Cultures, pamoja na taasisi ya TAEDO, Tanzania Encompass for Development, wanawaletea Watanzania wote mafunzo ya ujasiriamali yasiyokuwa na malipo, yani bure. Lengo kuu ni kuwasaidia vijana za rika zote kupunguza umaskini kupitia ujasiriamali ili kuwawezesha kujiajiri na kukuza vipato vyao. Ni lengo la kuelimisha jamii jinsi ya kujikomboa katika wimbi la umaskini kupitia ujasiriamali ili vijana waweze kujiajiri na kuamka na kuachana na mawazo ya kutegemea ajira serikalini. Aidha, lengo hilo hilo linakusudia kupunguza idadi ya vijana waliomaliza masomo na kukosa ajira kwa kutegemea ajira serikalini.
Kwa upande wao, wadau wengine wa NECOC hawakusita kuelezea shauku lao la kujiunga na taasisi hiyo sambamba na kuwataka wanajamii wengine visiwani humu kuitikia wito wa mafunzo hayo yatakayofanyika kuanzia tarehe 26 hadi 27 mwezi wa kwanza 2019.
Sababu iliyonifanya kujitolea hapa, kwanza unajua katika nchi yetu hii na duniani kwa ujumla, suala la kujitolea ni muhimu katika jamii yetu ili kuifanya kuletea mabadiliko. Tunajua kwamba kwa Wazanzibari wengi hawajaamka sana katika suala la kujitolea kwa sababu wanaamini kwamba wanataka malipo, lakini kujitolea ni hali yoyote ile ya mtu ambaye bila kuhitaji malipo, kwa sababu unapojitolea unajenga network na watu mbalimbali ambao hujawahi kukutana nao. Vile vile kujitolea inakuongezea wewe skills, ujuzi, maarifa. Pia vile vile inaniboreshea mimi nini career yangu ya baadaye. Naambia vijana kwamba tuamkeni kabisa katika suala la kujitolea, kwa sababu tusifocus sana kwenye mambo ya masomo haya, bali tuangalie na upande wa pili, vipi tunaitendea haki jamii yetu.
Natoa wito haswa kwa wanawake wenzangu ambao hususan wale ambao wanaokabiliwa na changamoto za kimaisha. Kwanza mafunzo yatawasaidia kwa sababu kwanza kama alivyoongea Hadija kwamba kutakuwa kuna fursa. Halafu pia haya mafunzo hayatoishia hapa kwamba tarehe 26 tarehe 27, hapana. TAEDO inazunguka Pemba, Dar es Salaam, wapi wapi, mikoa tofauti. Wito wangu nawaomba Wazanzibari wajitokeze kwa wingi, wanawake, wanaume, rika tofauti, hatuchagui rika maana yake ni watu tofauti, wazee, vijana.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo hayo anatarajiwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, na kufungwa na Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019.